Na hasa kwa muasisi wa kanisa la Kiluteri Martin Luther, katika maeneo ambayo ameandika sana, mojawapo ni juu ya elimu, juu ya msingi mzima wa elimu, kanisa katika kusimama katika dhana ya kumkomboa mwanadamu katika ukamilifu wake, katika elimu ya kiroho, lakini pia katika elimu na maarifa haya ya kimwili. Kwa hiyo jambo hili ni mwendelezo katika jitihada kubwa katika maono mbalimbali ya kikanisa na utume ambao Kristo mwenyewe aliuanzisha, na hata maandiko matakatifu yanadhihirisha hivyo. Nichukue nafasi hii kutambua na kupongeza pia viongozi wa dayosisi kwa ngazi zao, kitanguliwa na mbeba maono Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Dr. Alex Malasusa, lakini ofisi kuu, lakini na uongozi ambao ulikuwa TUDARCo na sasa DarTU. Tutie moyo na kutuimarisha ni kutoka kitabu cha Waraka wa Paulo Mtume kwa Wafilipi sura ile ya kwanza na aya ile ya 6. Barua ya Paulo Mtume kwa Wafilipi sura ile ya kwanza mstari ule wa 6. Paulo analiandikia kanisa la Filipi na kuliambia maneno haya: nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Naomba niarudie tena. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kwa kawaida katika maisha ya wanadamu, mwanzo wa chanzo chochote huwa ni mgumu, na unaweza kuliona katika mambo mbalimbali, lakini hata Biblia ambayo tunaisoma, kitabu cha Mwanzo ilibidi kiitwe Mwanzo, na kwa hiyo tuna kitabu cha Mwanzo ila hatuna kitabu cha mwisho. Huo unaweza ukawa ni udhihirisho. Mwanzo huo haukuwa jambo rahisi. Itangulia discussion, na tufanye mtu, na tufanye hiki, na tufanye kile, lakini mwisho wa maandiko unafungwa na kitabu cha Ufunuo chenye kuanzisha mwanzo mwingine katika mbingu mpya na nchi itakayokuja. Mwandishi Paulo ambaye aliandika kitabu hiki katika mwaka 61 baada ya Kristo, analiandikia kanisa la Filipi, yeye mwenyewe akiwa katika magumu, akiwa kifungoni katika gereza Rumi, amefungwa kwa sababu ya kazi ya Injili. Anawaandikia kanisa la Filipi kwanza akiwashukuru kwa msaada wa kifedha ambao wamekuwa wakimtegemeza wakati wote wa kifungo chake, lakini pili anawaandikia kujaribu kujibu changamoto ambazo zinawakabili kama kanisa kwa wakati huo. Kanisa la Filipi halikutofautiana na makanisa mengine yaliyoanza katika karne ile ya kwanza. Lilikabiliwa na changamoto mbalimbali, na kwa sababu ya changamoto hizo hali ya kufifia kwa kanisa ikaanza kujidhihirisha, hali ya kurudi nyuma, ikiwemo Wakristo kukata tamaa, kuona yamkini labda haukuwa wakati wa Bwana kuanzisha huduma mahali hapa, labda kuna mikakati hatukuiweka sawasawa na mambo mengine mengi. Na yako mambo mengi ambayo yalisababisha hali hiyo ya kukatisha tamaa. Kanisa la Filipi lilikuwa ni kanisa lenye waumini ambao asilimia kubwa hawakuwa Wayahudi, walikuwa ni wa mataifa walioongokea imani. Kwa hiyo katika moja ya changamoto, wapo walioinuka na kuwabeza na kuwaona kwamba Ukristo sio wa mataifa, na kama wakitaka sana kuwa katika imani hiyo ya Kikristo lazima watimize haki zote, ikiwemo haki ya sheria ya tohara. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni moja ya jambo lenye kuwarudisha nyuma, kuwakatisha tamaa. Lakini hiyo haitoshi, yako mengine ambayo yalisimama kama kikwazo, ikiwemo mafundisho ya imani potofu. Wakati kanisa la Filipi linaanza, imani potofu hasa yenye mlengo wa falsafa za Kiyunani juu ya kupinga uungu na binadamu wa Yesu ulikatisha tamaa sana katika kanisa la kwanza na kurudisha nyuma wengi. Kwa hiyo discussion hiyo pia ilikuwa ni sehemu ya mambo yenye kuathiri na kutikisa imani ya kanisa la Filipi. Hiyo haitoshi, upinzani wa kutoka nje kwa wenye mamlaka, mamlaka husika, dola ya Rumi, mateso ya kanisa katika karne za kwanza, ambapo kila aliyekiri imani ya njia hiyo aliweza kuadhibiwa na hata kuuawa. Lakini hiyo haitoshi, upinzani wa ndani ya wao wenyewe wanaopitia changamoto, baadhi yao pia wakaamua kuwa sehemu ya changamoto. Migawanyiko, kisoma katika maandiko mahali pengine wanasema walitokea hata katika makanisa, wengine wakajiita wengine wa Apolo, wengine wa Paulo, mpaka Paulo akawakemea kwamba ndugu zangu, Kristo hakugawanyika. Sasa hayo yote na mengine mengi, Paulo akiwa kifungoni anasikia habari za kanisa la Filipi ambalo alianzisha yeye mwenyewe na kuliacha katika mikono ya Lydia. Sasa anasikia kanisa linapita katika hali ngumu, linapita katika misukosuko. Paulo anawaandikia waraka akisema ya kwamba haijalishi ni changamoto gani ambazo zinawakabili, ninachoamini ni kitu kimoja, yeye aliyeanzisha kazi njema ataikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Anawaambia habari yenye kuinua mioyo yao kwa upya, yenye kuinua matumaini yaliyokuwa yameanza kufifia. Walijipima Wafilipi kwa mazingira ya changamoto zao, walijipima kwa uwezo wao wa kibinadamu. Paulo anawageuza mioyo yao, anawaelekeza kwa mwenye kazi, anawaelekeza kwa mwenye yale maono kwamba sio ya kwao, kwamba katika huyo yeye atakamilisha. Unaweza ukajiuliza maswali, ujasiri huu Paulo akiwa kifungoni anautoa wapi? Anahitaji kutiwa moyo, yeye ndiye anayewatia moyo wengine. Ujasiri huu anautoa wapi? Paulo hata kama aliongokea Ukristo baadaye, lakini Paulo akiwa ni Farisayo pia alikuwa ni mfuasi wa mwanafalsafa aliyeitwa Plato. Plato ni mwanafalsafa aliyekuwepo karibu karne 4 kabla ya Kristo. Katika falsafa ya Plato ndiye aliyejenga msingi sana wa visible na invisible, na kusema kwamba vinavyoonekana ni matokeo ya visivyoonekana. Katika falsafa ya Plato msingi anaosimamia ni huu, kwamba tumie mfano rahisi, unapoiangalia mimbari hii, according to Plato anasema hii siyo mimbari, hii siyo mimbari, isipokuwa hii ni fotokopi ya mimbari. Mimbari halisi ipo kwa aliyetengeneza mimbari hii, power of idea. Kwa hiyo lile wazo la kutengeneza mimbari, mimbari iliyotengenezwa katika wazo ndiyo ikatoa kopi. Aliyechonga mimbari hii alikuwa anachonga huku akireflect katika mimbari ambayo iko kichwani, na ilipokamilika ndipo ikatokea hii. Na anasema hii sio original, sio halisi, halisi haionekani. Inayokuwa halisi halisi haionekani. Na kwa sababu hii sio halisi, hata ukiichoma moto leo ikapotea, atatoa kopi nyingine, kwa sababu original bado ipo inaishi. Kwa hiyo ni katika msingi huo ndipo Paulo, ambapo hakatishwi tamaa kwa yanayoonekana, anayaangalia yasiyoonekana, na ndipo anapoliambia kanisa la Filipi, no matter what unachokiona katika uso wako, aliyeanzisha kazi njema, aliye roho asiyoonekana, yeye atakamilisha kazi hiyo iliyo njema. Falsafa aliyosimama nayo Paulo. Lakini jambo la pili, msingi wa maandiko ulimuimarisha Paulo na kuona kwamba kazi anayoianzisha Mungu hakuna mwanadamu wa kuweza kuinyamazisha. Anachukua katika nukuu ya maneno ya Yesu anapopita na huduma yake Kristo wakati akiwa na wanafunzi wake. Habari hii wengi tunaifahamu, lakini hasa katika yale maneno ambapo anazungumza anasema, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mara nyingi kanisa tunapokutana na changamoto na malango ya kuzimu, ni rahisi kukata tamaa na kurudi nyuma na kuangalia hali ya kushindwa.
Yesu hajasema kwamba malango ya kuzimu hayatashindana na kanisa. No. Na ukiona kanisa halipiti katika changamoto yoyote, kuna uwezekano mkubwa inawezekana kanisa hilo limeacha mission yake. Lakini kama kanisa linafanya mission ya kutangaza nuru katikati ya giza, malango ya kuzimu ni lazima kuwepo, changamoto lazima ziwepo, upinzani lazima uwepo. Lakini ashukuriwe Mungu atupaye kushinda na zaidi ya kushinda. Katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda. Maandiko yalikuwa ni msingi wa Paulo, lakini pia ushuhuda wa maisha yake yeye mwenyewe Paulo. Unajua ni rahisi kuhubiri kitu kinadharia, injili hiyo inaweza ikawa nyepesi. Na ndio maana mahali pengine Paulo anasema tunalolihubiri ndilo tunaloliamini. Anafahamu katika ushuhuda wake. Paulo ni miongoni mwa watu waliosimama mstari wa mbele katika kupinga kazi njema na makusudi ya Mungu tangu mwanzo wa kanisa lake. Wanahistoria na wanatheolojia mnafahamu, Stefano shahidi wa kwanza akiuawa, nguo walizokuwa wamevaa wanaorusha mawe kwa Stefano walizihifadhi miguuni pa Paulo ili zisiingie damu zikanajisika, wafanye zoezi lao effectively katika kumuua Stefano. Kwa hiyo Paulo alitoa ushirikiano kwa 100% kuona kazi hii inafanyika in a very smart way. Paulo alipoona hiyo haitoshi, maandiko yanasema ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, akaanza kuingia katika mchakato wa kupita nyumba kwa nyumba na kuwaua Wakristo. Hiyo haitoshi, akaenda kukabidhiwa vibali vya wenye mamlaka. Akatoka anaelekea Dameski ili kuwakamata watu wa njia ile, wa kazi njema iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe, kuona kwamba anazimisha kazi ya nuru ya Injili. Akiwa njiani, maandiko yanasema akiwa anaelekea Dameski, akakutana na mwenye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Akakutana na mwenye kazi yake. Biblia inaeleza, sijui ni kisulisuli cha aina gani kilichomkuta, lakini alikutana na maswali kwamba Sauli, Sauli, kwa nini unaniuzi? Akasema, ni nani ninayekuuzi? Ile swali lina maana kwamba mimi na wewe hatujawahi kukutana hata siku moja, ndiyo kwanza na kuona leo. Mimi nimekuwa nikiwakamata watu ambao wanahubiri habari za Kristo vina vile. Akamwambia, sikiliza Sauli, unayeniuzi ni mimi, ni Yesu. Kwa nini? Anayeligusa kanisa la Mungu anamgusa Kristo mwenyewe mwenye kanisa. Ni mimi unayeniuzi. Paulo aliyekuwa Sauli akabadilishwa kutoka pale aliyekuwa akipinga kazi ya Injili akajikuta na kuwa mateka wa kazi ya Injili. Nami niliamini hilo ndilo hili ya kwamba aliyeanza kazi njema ataikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Hiyo haitoshi, wasomaji wa Biblia mnafahamu, wakati wanaendelea kupinga kazi ya Injili, wakamwendea mwalimu wa sheria na Farisayo Gamaliel, wakamwambia kuna kikundi kimoja cha watu kipo kinahubiri hubiri habari za yule mtu ambaye tulimsulubisha, nini mawazo yako? Gamaliel aliwaambia maneno haya, akasema, sikilizeni, msijisumbue sana. Kama shauri hilo ni la wanadamu litakufa lenyewe, lakini kama shauri hilo ni la Mungu hamuwezi kulipinga. DarTU ni shauri la Mungu, na ndio maana tuko mahali hapa. Yeye alianzisha kazi njema ataikamilisha. Maisha ya mwendo wa jambo lolote yana changamoto. Ninafahamu leo kufikia ibada hii ya shukurani si jambo rahisi, na kama waimbaji wataweza baadaye watuimbie ile pambio inayosema haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Tunafahamu ni changamoto nyingi, lakini ni uweza wa Mungu. Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Na hii inadhihirisha tangu kuzaliwa kwa wazo, halikuwa wazo la kibinadamu, lilikuwa ni wazo la Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe ameendelea kulilinda. Mungu hulinda maono yake. Nilikuwa nafundisha majuzi mahali fulani, nikawapa mfano huu. Siku moja marehemu kasisi Jaji Mkuu Agostino Ramadhani, wakati anastaafu nafasi ya ujaji mkuu Tanzania, Tukawa na ibada ya shukurani pale St. Albans. Kwa hiyo mara baada ya ibada akawa anatushukuru ambao tumeshiriki pamoja naye ile ibada. Halafu akasema najiona mwepesi kweli kweli. Ni siku hiyo hiyo ametoka kuvuliwa kutoka sio kujiuzulu, kustaafu cheo cha ujaji mkuu. Akasema wengi mnaona fahari kwamba nikitembea ninalindwa ulinzi huku na kule, jaji mkuu, jaji mkuu. Sasa hivi tayari nimeshakabidhi nafasi ya ujaji mkuu. Hata coverage ya ulinzi tayari imeshapungua, haiko tena vile ilivyokuwa. Sasa hivi nina mlinzi mmoja huyu hapo ambaye mnamuona. Akasema mnajua maana yake nini? Akasema wakati wote nikitembea sio kwamba nilikuwa nalindwa mimi, mimi nipo siku zote. Walikuwa wanalinda vya kwao ambavyo lina dhamana navyo, lakini sasa nipo kama mimi. Nataka nikwambie, kama wanadamu wanajua kulinda vya kwao, yuko Mungu anayelinda makusudi yake katika viwango vilivyo vya juu zaidi. Yeye Mungu hawezi kuanzisha kazi ya hasara asiyobeba gharama ya kuisimamia iweze kufika katika makusudi yake. Geukia jirani yako muulize, hivi unaanza kumuelewa baba askofu hapa? Ukimwona yuko serious sana ujue anapambana na hali yake huko ndani. Lakini hata hiyo hali unapambana nayo, nataka nikutie moyo, Mungu alianzisha kazi njema ndani yako, hakuna mwanadamu wa kuzuia, ataitimiliza. Na mimi pia ni shuhuda wa maisha yangu. Nimemwona Mungu katika mengi. Mwaka fulani nilipata nafasi ya kwenda kufanya masters Marekani. Sasa mimi ni miongoni mwa wale watu ambao wengine wanaposema wamesoma sijui senti nini senti nini, shule zile ambazo Kiingereza ni kama Kiswahili kwao. Sisi tumesoma zile shule ambazo za kuungaunga, mwalimu mwenyewe ana struggle Kiingereza na wewe unaifundishwa. Nafikiri mnanielewa ninachokisema, hasa kwa miaka hiyo ya nyuma, sio miaka hii ya sasa. Ni ile miaka ambayo Kiingereza sentence moja ukiokota Mwenge, ya pili unaiokotea Morocco, ya tatu Posta, ndio umekamilisha sentence. Kwa hiyo tuliosoma zile shule tunafahamu, pamoja na akili tulionayo, lakini bado kuna mazingira, kuna changamoto zake. Kwa hiyo nikiwa masomoni Marekani, kufanya masters, mwalimu anaingia Marekani, accent ya Kimarekani. Wewe umezoea kusema computer, yeye computer. Umezoea kusema water, yeye ora. Anaongea saa zima huelewi anazungumza nini, yaani unamwangalia tu. Mpaka wanafunzi wengine wanacheka, inabidi na wewe ucheke pamoja nao, wasupport ili wasikushtukie kwamba hauko pamoja na wao. Na kwa bahati mbaya si nzuri, mimi ni miongoni mwa wale ambao tangu nursery school mpaka chuo kikuu darasani huwa tunakaaga benchi la, yani la nyuma kabisa. Ukitaka nisielewe nikae hapa siti hii ya mbele, hapo sielewi. Tena ugomvi mwingine, ole wake niwe na niko darasani alafu kuna wale walimu wenye mazoea ya kukuuliza wewe una mchango gani? Nimekwambia nina mchango. Yaani hapo ananipotezea mudi kabisa ya darasa. Ni watu ambao tunakaa nyuma na wala darasani huongei. Na maprofesa mko hapa na walimu mko hapa, naomba niambie jambo hili. Tunaokaa nyuma sio kwamba hatuna akili, tuna akili zetu timamu. Ni hali tu kwamba position yetu, ukikaa nyuma unaona kama ndio unalicontrol darasa sawa sawa. Huko nyuma mnanisikia backbenchers wenzangu? Mnanisikia? Amen. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo ikafika mahali masomo yanaendelea, unakaa darasani una struggle, mwalimu hujui anaongea nini. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu, umenileta Marekani kuja kuniazirisha, haya matatizo gani? Nadhani nafasi hii haikuwa ya kwangu, sijioni katika kiti cha graduation, najiona katika matatizo. Mungu akanipa maneno haya, niliyeanza kazi njema ndani yako nitaikamilisha. Yakanitia moyo, lakini hakikuwa kitu rahisi. Unapewa assignment. Ushawahi kufanya assignment, umeanza introduction, umekuja main board, conclusion, alafu unasahau introduction ulianzaje? Wewe ulize wanachuo. Unarudia tena katika swali lililoulizwa na unasubmit online. Kwa hiyo unatuma online, unasubiri. Na nakumbuka ilikuwa ni assignment ya kwanza ya systematic theology na profesa mmoja, na Profesa Jerry. Huyo ndo kabisa akiongea huelewi kitu. Lakini nikasimama na Mungu. Sasa baada ya wiki mbili wanarudisha majibu ya ile assignment, tena wanakurudishia online. Tunakwenda katika lunch time, tunakula pamoja na wao maprofesa, nikakutana naye kwenye corridor. Akaanza, Jackson, how are you? Nikasema vimeanza sasa.
Moyoni nikasema si afadhali angeniachia kwanza tumalize kula alafu ndio tuharibiane appetite. Akasema Jackson, nimemaliza kusahihisha pepa zenu. Moyoni nasema kwa hiyo. Akasema kwa kweli darasani wewe unakaa nyuma kule alafu hata kuongea huongei. Mimi moyoni nipo tu. Kwa hiyo yani unataka kusema nini? Yaani sijaamini pepa yako nimesahisha, nimekuta ni umeflow katika pointi mwanzo mpaka mwisho, umepata A. Nikamwambia yes, nafahamu, naelewa. Nilikuwa najua tu hiyo itakuja. Nataka nikwambie nini? Wacha kujipima kwa vipimo vyako na viwango vyako. Jipime katika viwango vya Mungu. DarTU itembee katika viwango vya Mungu. Alianzisha kazi njema ataikamilisha. Nami niliamini ndilo hili ya kwamba alianzisha kazi njema ataikamilisha. Lakini pamoja na kwamba Mungu ndiye mwenye kuanzisha kazi njema, Mungu bado katika ulimwengu tulionao, yeye Mungu wetu hutenda kazi pamoja na watu. Mungu ni roho, hashuki yeye katika jinsi ya rohoni akawa mkuu wa chuo. Hashuki yeye katika jinsi ya rohoni akawa afisa utawala. Hashuki yeye akawa dean of students. Hashuki yeye akawa yeyote katika nafasi mbalimbali, isipokuwa Mungu hufanya kazi na wale wampendao walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo Mungu hufanya kazi na watu hata baada ya kuumba ulimwengu. Kisoma kitabu cha Mwanzo, bado Mungu alikasimu sehemu ya mamlaka yake kwa mwanadamu, akamkabidhi Adam atunze, alime katika bustani, akashirikishwa sehemu ya utendaji wa Mungu katika kuleta sustainability katika maono na makusudi ya Mungu mwenyewe. Nataka kusema kitu gani? Ndani ya kanisa la Mungu, ndani ya jamii yetu, lakini ndani ya DarTU mahali hapa, Mungu aliyeanzisha maono haya makubwa bado anahitaji watu wa kuweza kuyasimamia maono haya ya kimungu ili yaweze kudumu vizazi hadi vizazi. Sitosoma kwa sababu ya maandiko, kwa sababu ya muda, lakini wasomaji wa Biblia mnafahamu changamoto aliyopitia Farao wakati Farao akiwa mtawala katika kanisa, katika taifa la Misri. Maandiko yanasema akaota ndoto, masuke na ng'ombe saba wa neema na masuke na ng'ombe saba ambao walikuwa katika hali iliyo dhaifu. Baada ya wachawi wake kushindwa kutafsiri, Yusufu akatafsiri ile ndoto, akamwambia miaka 7 ya neema itakuwepo na miaka 7 ya dhiki itakuwepo katika taifa. Kwa jiandae katika mazingira hayo. Liangalie swali la Farao. Hakuuliza habari za kuzalisha mazao mengi zaidi, kwa sababu hiyo ilikuwa sio hoja. Alilouliza ni swali moja tu, kwamba tupate wapi mtu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Maana yake nini? Tatizo halikuwa resources, tatizo haikuwa wachumi, tatizo haikuwa watu wa mipango katika serikali yake walikuwepo. Lakini katika mazingira ya wakati ule, Farao akiangalia, hahitaji tu mchumi kama mchumi, anahitaji mtu mwenye Roho wa Mungu ndani yake. Anahitaji jambo la ziada. Hahitaji tu afisa utawala, anahitaji mtu ambaye ni zaidi ya afisa tawala katika viwango vya kidunia. Anasema tupate wapi mtu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, akiamini kwamba nani wa kutuvusha hapa ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Aliye na hofu ya Mungu atakuwa mwadilifu. Aliye na hofu ya Mungu atakuwa mwajibikaji. Aliye na hofu ya Mungu atabeba maono na makusudi ya Mungu ili aweze kutimia katika kiwango chake. Nataka niseme nini? Hata nchi yetu, ukisikia Mheshimiwa Rais analalamika sijui wakurugenzi na watu mbalimbali aliowateua wanafanya kazi visivyofaa, wanafanya kazi na wanafanya mambo yasiyofaa. Tatizo la nchi yetu sio wasomi, sio wataalamu. Tupate wapi mtu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Tupate wapi mtu ambaye hofu ya Mungu iko ndani yake? Kinachotuumiza katika mengi sio taaluma, lakini watu ambao wanaibeba Roho ya mwenye maono ambaye ni Mungu mwenyewe ikaishi ndani yao. DarTU itaendelea na kusonga mbele na itaweza kuendelea tukiwapata wakina Yusufu. Mungu akainue wakina Yusufu katika jina la Yesu, ili makusudi yake na maono yake yasiweze kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia juu ya maono na kazi hii njema ambayo Mungu ameianzisha, tukirudi kwa waasisi, nilisoma makala moja inayozungumzia Martin Luther na elimu. Mwandishi mmoja ndani ya makala ile akakomenti hivi, akasema dunia ina wasomi wengi, lakini ina uhitaji wa wasomi wasioweza kununuliwa na kuuzwa. Narudia tena, dunia ina wasomi wengi, lakini ina uhitaji wa wasomi wasioweza kununuliwa na kuuzwa. Martin Luther King yeye anasema hivi juu ya dhumuni la elimu. Anasema muhalifu hatari zaidi anaweza kuwa mtu mwenye karama kubwa ya akili lakini akakosa maadili. Reasoning peke yake haitusaidii, lakini msingi wa maadili utajenga uaminifu, utajenga uwajibikaji na utawasogeza watu katika makusudi ya Mungu yaliyokusudiwa. DarTU, mwendo na kukua kwake, kazi na makusudi ya Mungu yaweze kutimia. Inahitaji watu watakaojitoa sadaka wao wenyewe. Inahitaji watu watakaokuwa tayari kufanya kazi katika commitment ya hali ya juu. Inawahitaji wakina Yusufu. Na hii inahusu pia hata Mungu atakaowapa nafasi na aliyowapa nafasi ya kuweza kusoma mahali hapa, wanaoandaliwa. DarTU iweze kuandaa watu ambao kwa jina la chuo hiki Tumaini, wakapeleke matumaini mahali ambapo pamepoteza matumaini. Wakapeleke matumaini mahali ambapo pamepoteza matumaini, waweze kujipambanua. Nilimsikiliza siku moja mkuu wa majeshi mstaafu Mabeo, ilikuwa nadhani ni siku ya kupewa tuzo kama sikosei, nadhani alisoma Tumaini Iringa. Kwa hiyo siku ya kupewa tuzo akasema maneno haya, nimalizie na eneo hilo. Wanasema ukitaka kuwa mwalimu mzuri umalizi mara moja. Unasema namalizia, namalizia, namalizia kama mara 6 hivi, afu ndio unamalizia. Ukiona mtu anasema anamalizia afu anamaliza hapo hapo, huyo bado hajahitimu sawa sawa. Unamalizia kama mara 6. Kwa hiyo nafikiri hapa niko ya 3, namalizia. Kwa hiyo alizungumza akasema hivi, akasema swala la kuwa na elimu ni kitu kingine. Duniani tumeletwa kuja kuishi sio tu kwa kupata elimu, lakini tumeletwa tuje tuweze kuishi katika mwendo ule wa maisha yetu. Na akazungumzia kuhusu habari ya intelijensia. Akasema spiritual intelligence ina dhamana kubwa sana. Halafu akampambanua mwanadamu katika maeneo mawili. Akasema wanadamu duniani tuko wa aina mbili. Wapo duniani wanadamu ambao wamekuja wawepo, na wapo duniani wanadamu ambao wamekuja waishi. Halafu akatofautisha. Akasema kuna watu wapo na kuna watu wanaishi. Sasa naiweka katika mazingira yangu ili uweze kunielewa. Unaweza kukuta mchungaji Kijalo umekaa hapo, halafu unaulizwa hivi mchungaji Mzinga alikuwepo? Alikuwepo, alikuwepo. Alikuwepo. Na ulimuona katika nini? Alikuwepo tu, alikuwepo tu. Ulimuona katika nini? Manake sikumuona akijiengeji katika jambo lolote. Kuishi ni zaidi ya kuwepo. Sijui kama naeleweka bado kidogo. Mwalimu alikuwa anaimbisha kwaya hapa, mwalimu Ngembele. Na nani? Gwembele, mwalimu Gwembele. Anaweza akanielewa vizuri zaidi na wanakwaya wake. Una wanakwaya sauti ya kwanza 10. Unapotuni wimbo ukasema waanze, unasikilizia zile sauti, je, ni za watu 10? Ugomvi wa mwalimu siku zote ni kwa watu ambao wanachukua nafasi but they don't have any impact.
Kwa utakuta unaimbisha watu 10, unasikia sauti ya watano, mwalimu anakatisha. Maana nini? Msinichukulie nafasi tu hapa. Kama unaimba mnapaswa muimbe. Wengine bado hamujaelewa. Kwenye familia mnaweza mkazaliwa watoto 6, watoto wawili ndio wakawa effective katika kusaidia familia kufanya hivi, lakini kuna wengine 4 wamo tu kwenye familia. Wewe mtoto wa nani? Mtoto wa mzee Alex. Mimi wa pili kuzaliwa. Umechukua nafasi tu. Umechukua nafasi ya kuwa wa pili kuzaliwa, lakini familia haioni uhai wako ya kwamba wewe ni mtoto wa pili au mtoto wa tatu au mtoto wa ngapi. Kwa ukijikuta uko mahali kwa sababu uko tu and you don't have any impact, manake unakamilisha tu orodha ya idadi ya sensa ya Watanzania. Tukisema tuko milioni 65.00 ngapi moja, hiyo sifuri sifuri ngapi moja ni wewe unakamilisha sensa, lakini kimsingi haujakuwa na any impact. Sasa anachotaka kusema hapa mkuu wa majeshi ni kwamba kila mmoja wetu yupo mahali alipo ili kuweza kuishi. Katika kuishi ni nini? Anasema ili uhakikishe umeishi, lazima uyaguse maisha ya wengine, lazima uweke impact, lazima uwe na legacy mahali popote ulipo. Wote ambao watatoka mahali hapa Tumaini, kusoma tu Tumaini University haitoshi, lakini lazima muende muka add value katika jamii, lazima muende mukaishi katika jamii na msiende kuchukua nafasi katika jamii. Nami niliamini ndilo hili ya kwamba aliyeanzisha kazi njema na maono haya atayakamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.